Ni zaidi ya ulivyo. Mkamate mwenzako mkono, mwambie wewe uko zaidi ya hivi ulivyo. Ni zaidi ya hivi ulivyo, rafiki yangu. Wewe ni mkuu. Kutokea mbinguni wewe ni mkuu, ni mtu mkuu sana. Mwambie mwenzako wewe ni mtu mkuu sana. Sasa jiamini kutoka hapa. Usifunge kazi, kapige kazi yoyote mwana. Haleluya. Kapige kazi. Mwambie mwenzako piga kazi yoyote hapa. Piga kazi yoyote inayokuja mbele yako, alimradi hauvunji sheria za nchi. Piga kazi. Kapige kazi. Usiwe mtumwa. Usiwe mtumwa, msomi mtumwa, msomi mtumwa. Wewe nenda ukatumike, ufanye kazi yoyote iliyoko mbele yako. Kwa sababu ukiwa msomi alafu ile elimu haisaidii jamii, haikusaidii wewe, utakuwa msomi mtumwa wa ile elimu. Tunaelewana? Mimi nataka nikuachie kitu kitoka hapa, na mwishoni tutaomba, nitakubariki kwa neema aliyonipa Mungu, wewe ukawe ni mmoja ya watu waliobarikiwa na ukawe ni mfano kwenye familia yako. Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 5, mstari mmoja tu. Alafu nataka nikuonyeshe kusudi la Mungu, nilifunue kusudi la Mungu ya mkini kwa uwezo wa Mungu, kusudi ile Mungu aliyoliweka ndani yako. Alafu kuanzia hapo anze kuelewa kumbe wewe ni zaidi ya hivi, ni zaidi ya unachokitafuta. Naomba nisomee chapo Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 5. Alafu hii milango kuna Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7. Alafu kuna Yeremia mlango wa 1 mstari wa 5. Alafu kuna Wakorintho wa kwanza 15 mlango wa mstari wa 47. Tutakuwa tumemaliza hapo. Moja tu.
Liko baa nililoliona chini ya jua,
Liko baa nililoliona chini ya jua,
nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye.
nalo ni kama kosa lake yeye atawalaye.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 6, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana,
Yes. Mpumbavu huwekwa mahali pa juu sana,
nao wakwasi hukaa mahali pa chini.
na wale wakwasi wenye ukwasi, matajiri tajiri, wanawekwa mahali pa chini sana. Ndipo dunia ilipo leo.
Mstari wa 7, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi
Sawa sawa. Mimi binafsi nimeona watumwa wale waliokuwa wanatakiwa watumishi wako wamepanda farasi, wanatembelea magari mazuri, ni wamekuwa ni watu wa heshima.
na wakuu, yes.
Alafu wale watu wa heshima sasa,
Na wakuu wakienda kwa miguu
alafu wakuu ambao ndio wewe, nimeona wakitembea kwa miguu kama bata
juu ya nchi kama watumwa.
juu ya nchi kama watumwa. Sasa mwambie mwenzako, mimi sio mtumwa.
Mimi sio mtumwa.
Sio, umeelewa? Hii iko vice kwamba wale waliotakiwa kuwa wawe wakuu hao ndio wamekuwa watumwa. Wale waliokuwa wanatakiwa kuwa wawe wanaajiri wanaajiriwa. Sio, mnanielewa hii kitu? Rafiki yangu unanielewa, unayesoma msomi, yule aliyetakiwa aajiri ndiye anaajiriwa. Yule aliyetakiwa aendeshe gari ndiye anaendesha mkokoteni na bajaji na bodaboda. Fanyika ukizubaa umepigwa. Mwambie mwenzako, mimi sio mtumwa, mimi sio mtumwa, mimi sio mtumwa wa chochote, na hakuna kitakachonifanya kuwa niwe mtumwa wa chochote. Kuna watu ni watumwa wa mapenzi, yaani pamoja na elimu yako unaishia kuwa mtumwa wa mapenzi. Hiyo sisi tumekataa, tumekataa. Shangilia Yesu, haleluya! Mimi sio mtumwa wa vitu vya kijinga.
Amen.
Ukitoka hapa hamna kulialia hapa wewe.
Yes.
Hakuna msiba juu yako. Hakuna msiba, hakuna kulia. Ile elimu uliyoipata hii ikalete matunda, ikalete faida.
Sasa Zaburi ule mlango, Zaburi mlango wa 139 mstari wa 19. Biblia inasema, nataka kuonyesha hatima yako rafiki yangu. Kama uko tayari, punga mkono wako namna hii rafiki.
Zaburi ya 119
Zaburi ya 119
sura yake ya 19
sura yake ya 16.
ya 16
Zaburi ya 139 ule mstari wake wa 16. Andika tu hapo ikusaidie hii. Najaribu kufunua kila kitu kile Mungu ameweka ndani yako. Wewe ni zaidi ya hivyo ulivyo. Ndio, na wewe ulishajulikana ukiwa hata kabla ya leo. Ulishajulikana kuwa utakuja uje uwe nani, utafanya nini, utaolewa na nani, utakaa wapi. Yaani kila kitu kilishawekwa wazi. Sasa mimi nataka nikupitishe. Utasema mchungaji, kwa nini sasa elimu zipo, shule ipo, walimu wamewekwa mbele yako ili waendeleze kitu Mungu ameweka ndani yako. Mchungaji amewekwa ili aendeleze kilichowekwa na Mungu ndani yako, na elimu zingine mbalimbali wamewekwa wanaoelimisha ili waendeleze kile Mungu ameweka ndani yako. Mwambie mwenzako, nina kitu tayari ambacho nilishawekewa na Yehova, nilishawekewa na Mungu wangu, nilishawekewa tayari. Nachotafuta kipo ndani. Unachokitafuta kipo ndani yako. Na ndio maana unasikia una nia ya kuendelea kusoma. Usikatae, endelea. Unajisikia kabisa niwe mwanasheria. Hiyo nia haijawekwa na wewe, ilishawekwaga na Bwana mwaka 2027. Bwana anajua kuna watu utakaowasaidia. Mwaka 2025 kuna watu wakorofi utawasaidia. Na ndio maana leo unakomaa na hicho unachokomaa nacho. Ndio maana si kila mtu anapambania unachopambania wewe. Ni wewe peke yako, ni wewe. Wewe ni wa tofauti na huyo. Angekuwa anajua wewe ni mbegu, baada ya miaka kadhaa utakuwa ni mtu wa aina fulani, angekupa 10,000 sana. Maua yake utaona tayari embe zimeanza kutoka, na baada ya hapo unashangaa, baada ya miaka kadhaa watu wanapanga foleni maloba na maloba kwenye mti wa maembe. Ndipo ulipo leo wewe hapo. Kila mtu aidha anakudharau, kila unachokipambania watu hawaelewi unachopambania wewe. Unajaribu vitu mbalimbali, vingine sio fani yako, vingine sio vyako, lakini endelea kuwa na nia hiyo. Kuna bahati utakapoigusa itakuwa ndio yenyewe. Haleluya! Ndio Zaburi anasema hivi.
anasema, Ee Mungu, laiti ungewafisha waovu,
Ndio, ngoja nitafute na mimi pia. Zaburi ya 100.
macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Sijakamilika.
Tungemuuliza Mungu hata tukirudi baadaye, tungemuuliza Mshua, nilikuwaga wapi kipindi hicho? Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Sijakamilika.
Kuna wakati mwingine kabla sipo kwenye huu ulimwengu, macho yako yaliniona kabla.
Yes. Sijakamilika.
Wewe nikwambia, hujaumbwa na makipwipwi wala na mandege wala na huyo boyfriend wako wala na huyo girlfriend wako, ila macho ya Mungu yalikuona kabla haupo hapa TIA. Hapa TIA upo rafiki yangu, unapita kwenye mpango wa Mungu tu. Kuna mahali unaenda, hapa sio ndio mwisho. Kuna mahali unaenda, kuna kitabu cha hatima yako imeandikwa kabisa, ataoa fulani, atakuwa waziri, atakuwa mbunge, atakuwa mheshimiwa baada ya miaka.
Pia
Ziliandikwa zote siku zilizoamriwa
siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
kabla hazijawa bado.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hii sasa ukienda Yeremia anasemaje Yeremia? Ukienda Yeremia pale mlango wa kwanza mstari wa 5 ni mmoja tu, anasemaje?
Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5.
Na bahati nzuri nimekupa vifungu vyote.
Kabla sijakuumba,
Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5 anasema
mstari wa 5. Sijakuumba
kabla sijakuumba
katika tumbo nalikujua.
tumbo la mama yako nilikujua. Wote tumepitia kwenye tumbo la mama.
Na kabla, yes.
Kabla sijakuumba katika tumbo la mama lile ulishajulikana. Ulikuwa wapi? Tungemuuliza Mshua, mimi sasa kipindi hicho mpaka najiona mimi ni mpango wa mama na baba. Mungu atakwambia hivi bila shaka, baba yako kama alikuwa migration pale Tunduma, mama yako alikuwa Tanga, mimi nikaweka msukumo fulani, mama yako kujisikia kwenda Zambia, akajisikia kama pande gari, anaenda Zambia, ana shughuli za kibiashara. Baadaye akakutana na baba yako ndiye anagonga mihuri pale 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 Tunduma, ili atakapomgongea mihuri aanze kumuona yule mama ni kama anamjia. Haleluya! Kwa mama yako na baba yako wamemsaidia Mungu tu kumtengenezea, kumsaidia huo mwili ulionao peke yake, ila yule wewe mwenyewe ulikuwa kule juu. Na kuna malaika kwa taarifa yako maalum ambao wao wakiona baba na mama duniani wamekutana, malaika wanatoka wanasema, Baba Mungu wa mbinguni, kule duniani Mwakipwipi na Sabina wamebakana. Sasa wewe tunaomba tusaidie namna yako. Kuna malaika wanaopeleka taarifa maalum kabisa. Mungu anasema tulikuwa tunatafuta aina ya mwaka 2040 unayeniona mbele hapa, baadaye miaka kama 50 sitakuwepo, ila kuna watu hapa Yesu akichelewa kuja miaka 50 wako hapa ijayo watakuwepo. Yesu akichelewa kuja miaka 50 ijayo kuna watu hapa watakuwepo. Watoto wa 2000 mpo, tunapanda mbegu kwenu. Yesu akichelewa kurudi, wewe utakuwepo. Alafu neno hili usilisahau, useme kuna siku alikuja nabii wa Bwana akasema hiki ambacho ninakiishi leo. Kabla sijakuumba mimi nilikujua. Ulikuwa wapi Mungu? Anakuambia hivi,
Na kabla hujatoka tumboni
na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa.
nalikutakasa.
Ili neno nilikutakasa, kwa lugha nyingine nilikuweka wakfu
Amen.
kwa lile kusudi, nikakutakasa ili.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Sasa kwa lugha nyingine tunaweza tukawa manabii wote.
Hapana.
Ndio maana hapa kuna wanasheria, hapa kuna mahakimu, hapa kuna wake wa mawaziri, hapa kuna wahasibu wa mambo ya mapesa, wa hesabu hela wako hapa, watu wa hela hela, oye! Yaani kuna watu wanazijua hela kuhesabu hawajui, ila wewe ndio kazi yako maalum, nenda ukatuhesabie hela, na ukizihesabu hizo hela ndio utapata hela kupitia kuhesabu fedha. Kwa hiyo kila mmoja aweze kawa nabii, kila mmoja aweze kawa mhubiri, rafiki yangu, kila mmoja. Wengine watakuwa wanasikiliza. Hapa kuna wachungaji hapa, hapa kuna maprofesa, kuna wahandisi hapa, hapa kuna wahubiri wa injili watakaotangaza injili ulimwengu mzima, Tanzania hii. Haleluya! Nataka nikuambie kila uliyekaa naye hapo ni dili huyo. Kila Ndio tunawashambulia katika jina la Yesu mpaka wakuache wewe, unaenda unaelekea kwenye hatima yako, kwa sababu wote hatuwezi kuwa manabii, kila mmoja ana cha kwake. Yaani ulipodesainiwa kule mbinguni, wakaona huyu jamaa akikaa kwenye hili eneo anafiti kabisa, na ndio maana kwenye eneo fulani wewe haufiti. Na mimi nataka kuanza kujitambua, sio wote wakuwa ma content creator, sio wote. Lakini nikwambie, ukitoka hapa ukisikia msukumo wa kuwa na content creator, changamkia dili, maana ndio dili zinazolipa sasa hivi. Ndio changamkia. Kuna watu wengine wakikaa kwenye eneo lao faster sana kutoka. Yaani sasa hivi hata kuona kama mimi nilikuwepo, nilishatambuliwa, nilishajulikana na ninatakiwa niwe mtu fulani. Hivi mimi sasa natakiwa niwe nani? Na ndio maana nimesema wengine wako hapa wanakamia fulani anakukapambania. Mimi nataka uwe kama kichaa ukitoka hapa. Ukitoka hapo uwe kama kichaa. Kichaa aliyechanganyikiwa anapambania ndoto yake, anapambania hatima yake, anapambania kusudi aliloweka Mungu ndani yake. Shangilia Yesu, haleluya. Wananiambia nimemaliza. Sasa nikupe, nimeshakupa vyote, nataka tuombe sasa. Tuombe hatima zetu. Uko tayari? Tuombe hatima yako. Mimi nataka nitabiri kama nabii. Nataka nikusukumu uende haraka haraka kwenye kusudi lenyewe. Uende kwenye kusudi lenyewe. Utoke kukaa kwenye mahaba tu. Kuolewa utaolewa tu. Ni kusudi la Mungu. Mwanamke aliyezaliwa kama mwanamke ataolewa na mwanaume ataoa. Ni kusudi la Mungu. Lakini usibaki hapo leo. Kama wakati wa kuolewa hujafika, uendelea kuchanja, endelea kumwomba Mungu, endelea kufuatilia kusudi la Bwana. Usikwamishwe na mapepo, usikwamishwe na wachawi, usikwamishwe na mizimu ya ukoo, usikwamishwe na chochote. Nataka uende kwenye kusudi lako. Hata wale watakaobaki hapa chuoni, nenda lakini kwenye kusudi lako. Hata wale wanaotoka hapo wanamaliza kabisa, nenda kwenye kusudi lako. Achana na watu wanaobwabaja bwabaja, kazi hamna, kazi zipo. Cha msingi unatakiwa ukae kwenye kusudi lako, kakae kwenye nafasi yako, kakae kwenye eneo lako. Wewe ni mheshimiwa kwa jina la Yesu, wewe ni mkuu. Haleluya! Sema ya, sema fire. Sana. Jamani, umeshaandika vifungu vyote. Ukitoka hapo nenda Mwanzo. Mwanzo pale. Soma haraka haraka, rafiki yangu, asome kabisa. Soma Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7. Alafu malizia Wakorintho pale wa kwanza 15 ule mstari wake wa 47. Ili kila mtu awe anaandika. Wakati ule utakuwa ukiombea hayo. Unaombea tu. Neno hili liletee matunda. Neno hili liletee matunda. Neno hili liletee linifikishe kwenye kusudi. Sawa, ndio.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7.
Kwa mavumbi ya ardhi akampulizia pumzi, yani Mungu yeye ndiye akaingia ndani mwako, akajizaa mwenyewe.
Akampulizia pumzi puani,
Ile akajitoa akaingia ndani.
akampulizia puani pumzi ya uhai.
Sasa huo mwili wa kwanza ambao leo ni mama na baba mwenye kumsaidia Mungu, anayetoa cha kufanya ili uwe na cha kufanya, Mungu akaamua kujitoa kujizaa, akaamua kupulizia pumzi yake uhai, akawa mtu nafsi hai. Umenielewa? Sasa usibaki na Maneri hapo, usibaki na Mwakipupwe hapo, usibaki na Sabina hapo umeokoka. Waliokoka wana akili, waliokoka wana elimu ya kutisha, waliokoka ni watu tofauti. Walio na Yesu, walio na Yesu, punga mikono yako namna hii. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida. Ndio anasema
Mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Alafu Wakorintho wa kwanza, na nitakuwa nimemaliza hapa, anasema hivi,
Wakorintho wa kwanza mstari wa 47, 47. Mtu wa kwanza toka katika nchi,
ndani yako wewe, yule mtu wa kwanza anatoka katika nini?
katika nchi, usinidharau, katika nchi ni wa udongo.
Mwambie mwenzako usinidharau. Mtu wa kwanza anatoka katika, wa pili. Haya, kuna wa pili hapo. Wa pili ni nani?
Mtu wa pili atoka mbinguni, mbinguni,
Mtu wa pili anatoka wapi? Wewe unatoka wapi?
mbinguni.
Ndio maana Yesu anawaambia mnapoomba msiseme baba yangu uliye Dar es Salaam au uliye Mtwara au Lindi au kule Umalila au Tandahimba. Anasema mnapoomba Mseme hivi, Baba yetu uliye. Baba yako yuko Canada, baba yako yuko juu mbinguni, alafu amekuumba kwa mtindo wa namna ya tofauti sana. Umebarikiwa sana wewe, umebarikiwa sana wewe. Wanaume amewapendelea kwa namna yao, na wadada ameweka matuta hapa mbele, wacha kaweka matuta. Wewe hajakuumba Mungu kama tumbili wewe. Wewe ni wa tofauti. Umeshi kuona wanyama tumbili, wewe sio tumbili, wewe uko tofauti sana. Unatoka wapi wewe? Wewe ni raia wa wapi?
Mbinguni.
Wewe ni raia wa wapi? Sio Tabora na kule nani Morogoro. Wewe ni raia wa mbinguni.
Yes, sir.
Na nikwambie katiba yenu kule mlikotokea ni hii hapa. Kama unayoshika ndio hii hapa katiba. Kila nchi na katiba yake. Tanzania na katiba yake. Kuna namna ambavyo wanaishi na katiba inawaongoza au vitabu mbalimbali vya sheria vinawaongoza kama miongozo. Lakini wewe raia wa mbinguni una katiba yako. Hii hapa nakugawia kwa jina la Yesu. Una namna ya kile unachokitaka kiko hapa. Acha kujidharau tajiri. Gonga na wenzako mwambie tajiri, jitambue tajiri, jielewe tajiri. Wewe sio wa kawaida wewe. Sio maskini wa Mungu, tajiri wa Mungu. Wewe ni tajiri wa na umeirithi kutoka kwa babako Ibrahimu. Ukisoma Mwanzo 12, 12, 13, 13 mstari wa kwanza anasema Abrahamu alikuwa tajiri. Cha kwanza wa mifugo, cha pili wa fedha, cha tatu wa dhahabu. Mwanangu, na nini hapo wewe? Kama mmelisi imani tulionayo kutoka kwa baba yetu Ibrahimu, hapa hatuna Muislamu hapa. Ila kama tuna Muislamu lazima na yeye aingie kwenye pipa letu. Ajaye hapo. Unanielewa? Hapa nikwambie, kama tumelisi kwa baba yetu Ibrahimu, Ibrahimu hatulisi magonjwa kutoka kwa baba yetu Ibrahimu. Hatulisi umasikini. Tukilisi tunalisi mifugo. Unaanza na ng'ombe, unaanza na kuku, sio ng'ombe. Cha pili hela na zijae kwenye mifuko yako. Zijae kwa jina la Yesu. Zitatoka wapi? Zitatokea. Kama Mungu ana uwezo wa kufufua wafu, anaweza akafufua vilivyokufa ndani yako wewe. Kama unamwamini Mungu ana uwezo wa kufanya vitu fulani, alafu kwa nini usiamini Mungu kwamba ana uwezo wa kufanya hata hichi ninachokisema?
Yes, sir.
Amini pia. Amini rafiki yangu. Na leo nimevaa kama wewe ili nisikutishie. Simama kwa miguu yako. Naomba hapo tuabudu hapa. Tuabudu hapo, tuombee hatima zetu. Na wale wenzetu jamani, wanaotuacha hapa, kaka zetu wale, inua mikono yako hivi.
Yes.
Kaka yetu unayetuaga wewe, dada yetu inua mkono wako hivi. Unayetuaga hapo, unayetuacha. Sasa tunataka tuombee hatima yako kwa jina la Bwana.
Amen.
Sisi wadogo zako unayetuacha hapa kielimu, sikiliza kule unakokwenda, usiwe mtumwa wa mapenzi wewe, usiwe mtumwa wa kina Amina wewe, kafuatilia hatima yako. Hicho ulichosoma usifikiri ni bure au ni hasara hasara. Bwana ameweka ndani yako, ameweka ndani yako hiyo nia, kaifuatilia hiyo nia kwa jina la Yesu. Ninasema asante kwa ajili ya vijana wanachuo wa kike. Ninasema asante.